Ni siku ya Ijumaa April 27 mwaka 2018. Karibu kupata kujua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Naitwa Nasa Kingu na tuanze na gazeti la Nipashe moja kwa moja ambalo lenyewe ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuhusiana na JPM Aduwaza. Ni kile kilichotokea pale mkoani Dodoma siku ya jana, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza mkoa wa Dodoma kuwa jiji na linakuwa ni jiji la sita katika nchi ya Tanzania. Sasa wananchi nafikiri wa Dodoma walikuwa hawakutegemea hilo, na limewafurahisha kweli kweli. Nafikiri jana kama ulikuwa unaangalia sherehe zile ulisikia kelele, makofi na vigelegele ambavyo vilipigwa pale mkoani Dodoma. Habari nyingine kuhusiana na ndani kwa jaribio la kuandamana ni siku ya jana tarehe 26 mwezi wa Aprili mwaka 2018, ambapo kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam amesema kwamba watu wapatao 11 wamekamatwa kwa kufanya majaribio ya kuandamana siku ya jana. Na hapa kuna habari picha ambayo ikionyesha baadhi ya makomando ambao walikuonyesha ukionyesha vitu mbalimbali pale mkoani Dodoma siku ya jana katika sherehe zile za Muungano. Wafungwa wapunguza robo ya maisha ya jela ni msamaha ambao ulitolewa siku ya jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika kipengele hiki ukisoma katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe wameonyesha vipengele vya watu ambao hawatahusika katika msamaha huu ambao umetolewa na Mheshimiwa Rais. Unataka kujua undani wa hivyo vipengele, jipatie gazeti lako la Nipashe. Katika habari zingine za ndani katika gazeti la Nipashe bwana, katika ukurasa wa tatu hapa kuna habari moja kuhusiana na safari ya mwisho ya mtoto aliyeuawa. Siku ya jana tulipata taarifa kuhusiana na yule mtoto ambaye alikuwa na miaka 2 tu ambaye aliuawa na kama dada yake, kwa sababu yule mtoto aliyemuua ni mtoto wa mamake mkubwa. Sasa mamake wa huyu ambaye ameuawa alikuwa amemkaribisha yule mtoto kujaribu kumtunza na kufanya haya mauaji na kumficha yule mtoto katika chini ya uvungu. Habari moja ya kusikitisha kulikuwa yule mtoto akiitwa Joshua Michael. Ni habari ambayo ipo zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Hapa kuna habari picha bwana ambayo inaonyesha matunda mbalimbali ambayo yanapatikana katika jiji la Dar es Salaam, na kwa kiwango gani wewe unajisikia proud au unajivunia na vyakula vya asili kabisa ambavyo vinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Chanzo kushuka elimu ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 11 gazeti la Nipashe. Nisome kidogo habari hii. Utafiti wa taasisi ya Twaweza kupitia shirika la kiraia la Sedesota la mkoani Arusha limebaini kuporomoka kwa elimu katika halmashauri ya Meru kunachangiwa pamoja na mambo mengine ukosefu wa chakula cha mchana kwa wanafunzi na walimu wachache. Ni habari ambayo ipo zaidi katika ukurasa wa 11 gazeti hili la Nipashe. Katika kurasa zingine za ndani katika gazeti la Nipashe vile limeandika kuhusiana na marais wa Korea uso kwa uso. Huu ni Korea Kaskazini na Korea ya Kusini. Unafahamu kuhusiana na timbwili lote zima ambalo linaendelea hasa hasa kule Korea Kaskazini na Marekani kuingilia kati na kufanya usuluhishi na vitu kama hivyo. Sasa Korea ya Kusini inahisi haina budi tena, lazima itengeneze mazungumzo na nchi hiyo ya Korea ya Kaskazini. Tuende moja kwa moja kwenye gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Tanzania Daima bwana, lina habari hapa kuhusiana na kile alichozungumza jana Mheshimiwa Rais JPM atakayevunja muungano kukiona, na hapa kuna habari picha ikionyesha komando akilivuta hili gari kwa meno tu. Ni habari ambazo zipo kabisa katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini katika kurasa za ndani kuna habari moja kuhusiana na mwigizaji maarufu sana nchini Tanzania, Majuto, mapito ya King Majuto awaangukia wadau kupigania afya yake kutokana na kuzorota kwa afya yake. Ni mwigizaji mmoja mwenye talent, mwenye vipaji vikubwa sana vya uigizaji. Mimi nikiwa mmoja wapo wa watu ambaye namkubali kabisa katika uigizaji ambao anaofanya. Sasa ameelezea kuhusiana na hali yake ambayo imekuwa ikimsumbua na kumpelekea kulazwa katika hospitali mbalimbali hapa nchini Tanzania. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa 3. Je, wewe ni mkazi wa Mwanza? Sikiliza habari hii ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Kagame awataka Wanyarwanda kuwekeza Mwanza. Sasa wewe kama ni mkazi wa Mwanza hauoni fursa na nafasi mkoani Mwanza, utakuwa unachekesha kidogo, kwa sababu wengine wanaziona na kusema kwamba wananchi waende kuwekeza katika jiji hilo la Mwanza. Tumalizia na gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Tanzania Daima, ulinzi waimarishwa kila kona nchini ni siku ya jana, na habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mtanzania kuhusiana na usalama ambao ulikuwa ukiimarishwa katika sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hizo ni habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali nchini Tanzania siku ya leo. Mbali ya hilo ni habari za michezo kuhusiana na mchezo ule mkubwa sana ambao utafanyika tarehe 29 siku ya Jumapili, habari katika uwanja wa Taifa ambapo Simba na Yanga wakikutana pale uwanjani. Itakuwa ni wakati mgumu sana kwa wachezaji wa pande zote mbili. Kwa mfano hapa gazeti la Uhuru imeandika Mkongo, kocha Mkongo afagilia Yanga, namba zaibeba Simba kila kona. Kwa katika habari zote za michezo ni kuhusiana